إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني. أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك يا من يحار الفهم في قدرتك، وتسلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. وأشهد أن لا إله إلا الله. وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه أبيه فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا معين له ولا شريك له ولا ند له. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, leo tumerudi mara moja kwa madhumuni na makusudio ya kuizungumza safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya Isra wal Mi'raj. Hakuna shaka ya kwamba makhatib waliopita asa wamezungumza kuhusu safari ya Isra wal Mi'raj, walau binukta yasira, japo nukta ndogo tu. Sasa mimi nimeamua kuiandaa safari hii tokea kuanza kwake mpaka kuhitimia kwake, lakini hatutaweza kuizungumza safari nzima siku moja ya leo. Tutazungumza leo biidhnillah, na Allah akitupa wasaa, kesho tukuwepo tena kwa lengo la kumaliza safari hii. Ni safari ambayo ina muujiza ndani yake, mpaka ulama wakiandika vitabu vya sira husema min mu'jizati al-kubra, ni katika miujiza mikubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapo watu nyuma hudai ya kwamba ati Mtume hana miujiza. Mtume hakuwahi kuwa na miujiza.
Wapo waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanadai ya kwamba Muhammad hana miujiza kama mitume wengine waliopita, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana miujiza. Miongoni mwa miujiza yake mikubwa ni hii safari ya Isra wal Mi'raj. Na kama tunataka kuthibitisha miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, turudi kidogo katika hadithi hii ambayo tulielezwa. Bainama arrai yar'a alghanam, mchunga mbuzi akiwa anachunga mbuzi wake, idh talaa aldhibu faamida ila ashat, alichomoza mbwa mwitu na mbwa mwitu akamkusudia mbuzi. Mwenyewe mbuzi kakaa pengine pembeni ana zubaa zubaa pembeni, akachomoza mbwa mwitu. Fa arada an yahjumuha, akataka kumhujumu yule mnyama huyu mbwa. Sasa mchunga mbuzi akashtuka ya kwamba mnyama wake au mbuzi wake yupo katika hali ya hatari. Fahala arrajulu baina adh-dhi'b wa baina ash-shat, akaja yule bwana moja kwa moja akawatenganisha mbwa mwitu yule pamoja na yule mbuzi. Sasa yule mbwa mwitu akasema maneno, akasema kumwambia huyu mchunga mbuzi, atahulu baini wa baina rizqin kana qad qasamahu Allahu alayya, we mchunga mbuzi, ala tattaqillah, humuogopi Mungu? Wewe unanitenganisha mimi baina ya mbuzi au baina ya huyu mnyama, riziki yangu alionigawia Mwenyezi Mungu. Sasa yule bwana akapata ajabu, akasema ajab, adhibu yatakallam bikalami al-ins, ni ajabu iliyokubwa kweli kweli kuona mbwa mwitu anazungumza maneno ya binadamu. Yule mbwa mwitu akasema, wama ajabu min dhalik, ni ajabu gani hiyo kwani? Saukhbiruka ma huwa ajabu min dhalik, mimi nitakupa habari iliyokuwa ina ajabu ndani yake kubwa zaidi kuliko ile unaloniambia. Basi yule bwana akamwambia, nieleze jambo gani ilo kubwa la ajabu zaidi mbwa mwitu wewe? Mbwa mwitu akasema, Muhammad ibn Abdillah yuhaddithu an-nasa ma qad salafa min anba. Muhammad uko yupo anaeleza watu mambo ambayo yalishawahi kupita kwa mitume waliopita kabla yake. Kama ajabu basi Muhammad anayo kubwa kuwaeleza watu matukio ambayo yalishapita. Yule bwana moja kwa moja akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu kulla ma yara min hadha adh-dhi'b, akampa habari yote aliyokuta kwa huyu mbwa. Mtume akasema, dhaka shartun min ashrati as-saa anna alhayawanat tashhadu anni rasulullah. Hiyo ni alama au miujiza miongoni mwa miujiza za Kiyama ya kwamba wanyama wanashuhudia ya kwamba mimi ni mtume wa Allah. Muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ukutoshi huo, walikuja jaat ahbari lyahudi ila rasulillahi sallallahu alaihi, Mayahudi walikuja kwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake. Walipofika wakamwambia, ya Muhammad, in kunta tazamu annaka nabiy hal tastati' an tunshiqa alqamar bishiqqatayn, ikiwa unadai Muhammad wewe ni mtume, unaweza kupasua mwezi vipande viwili? Mtume akasema, in fa'altu dhalika satu'minuna bi, ikiwa mimi nitafanya hayo kuupasua ule mwezi, mtaniamini kwamba mimi ni mtume? Mayahudi wakasema naam, ndiyo tutakuamini. Sanu'minu bika annaka nabiyyu muayyadu fi sama, tutakuamini wewe ni mtume wa Allah. Fasalla rak'atayn, mtume akaswali rakaa mbili, ya lihusnihima wa ya litamamihima almutmainnain alkhashi'atain, kasali vizuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kitendo hicho, fadaa ila Allah, kamwomba Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu akauleta usiku kwa sababu ilikuwa ni wakati wa mchana na mwezi kawaida huja usiku. Akauleta usiku ule ule muda. Kisha akauleta mwezi mbele yao, fashaqqa Allah alqamar bishiqqatayn, Mwenyezi Mungu akaupasua ule mwezi vipande viwili, shiqqatun ala jabal Qaqa wa shiqqatun ala jabalin Saf. Kipande kikaanguka katika ulima mmoja unaitwa Qaqa, kipo katika ulima huu uko pale Makka, na kipande chingine kikaanguka katika ulima Saf. Wakawa wanaona wale mabwana. Mtume akawaambia, hal raaitum, mumeshaona sasa? Wale mabwana wakamwambia, intadhir ya Muhammad hatta yarjia ilaina ahlu rif, subiri kwanza, hatuwezi tu moja kwa moja tukaleta imani kwako, yaweza Muhammad umeturoga macho wewe. Subiri kwanza watu wa mashambani warudi wale, kwa sababu miujiza yako au uchawi wako wale watu wa mashambani hawauoni na hawapati uchawi wako. Kama utakuwa umeturoga sisi, wao watakuwa hujawaroga. Subiri warudi, tuthibitishe kutoka kwa wameona kuchanika kwa mwezi. Wakisema wameona, hakika tutaamini. Basi ikawa ni kipindi cha kuwasubiri watu kutoka shamba. Wakarudi watu kutoka mashamba, wakafika mpaka kwa Mtume na kundi la Mayahudi wakalikuta pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaona wale mabwana, huku Mayahudi wakiwauliza, hal raaitum inshiqaqil qamar, mmeona kuchanika kwa mwezi leo? Wale wakasema ndiyo. Faajibna, tukapata ajabu kweli kweli. Raaina shiqqatun ala jabalin Qaqa wa shiqqatun ala jabali Saf, tumeona kipande kimeanguka katika ulima wa Qaqa na chengine kimeanguka katika ulima wa Saf, tumepata ajabu kweli kweli. Mtume akawaelekea wale mabwana wakasema, wallahi inna Muhammad la saharana yukhayilu ayunina, msimwamini Muhammad, ameturoga katufanyia uchawi, mpaka watu wa mbali uchawi wake wanaathirika nao. Huyu si mtu wa kawaida. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, iqtarabatis saa wanshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wakadhabu wattaba'u ahwaahum. Zilikaribiana zama na kupasuka kwa mwezi, walipoziona aya zetu, miujiza yetu, walisema ni uchawi unaoendelea. Wakamkadhibisha Mtume na wakampinga Mtume, wakafuata matamanio yao, wakaacha kumwamini. Huu ni muujiza. Mtume ana miujiza mingi sana, wala nikisema nizungumze miujiza hiyo tutamaliza durus, hatuwezi kumaliza shamail za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtume miujiza yake ilionekana dhahir shahir, na moja miongoni mwa miujiza yake ni hii safari ya Israi wal Mi'raj. Wako baadhi ya watu walisema ya kwamba mtume safari hii alikwenda ru'yatan, yani kwa ndoto tukaenda. Hawezi kwenda mtume safari hii moja kwa moja tu, lazima itakuwa ni ndoto, Muhammad ameota amekwenda. Wengine wakasema Muhammad kaenda safari hii kwa fikra, lakini Qur'ani haisemi hivyo. Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laila, utakasifu ni wa yule ambaye, yani subhanalladhi yumajjidu nafsahu wa yu'azzimu sha'nahu liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi siwahu. Yani Mwenyezi Mungu anajitukuza nafsi yake na anatukuza mambo yake mwenyewe kwa uwezo wake ambao hana uwezo huo mwinginewe yeyote zaidi yake. Subhanalladhi ndio maana yake. Asra biabdihi, amempeleka mja wake. Biabdihi, kwa nini Allah katumia abd? Al-abd tunazungumza arruh waljismi maan, manake tukisema abdi ni mtu, mtu hutokamana na kiwiliwili na roho kwa pamoja, ndio mtu. Kwa nini Allah asingesema subhana alladhi asra bifikratihi au subhana alladhi asra biruyatihi? La, bal biabdihi. Ruya zilionekana zilipotumika. Sikiliza katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema vipi katika suratu Yusuf? Wa idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin.
Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Yusuf kaona katika usingizi wake nyota 12, nyota 11, jua na mwezi vikimsujudia. Babake alimwambia vipi? La taqsus ru'yaka, usihadithie ndoto yako. Hii ni ndoto. Kama mahala alitaka Mwenyezi Mungu kutumia ndoto, mbona alionyesha? Angalia katika suratu As-Sad au Safat kama sikosei. Ibrahimu anamwambia vipi mtoto wake? Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Mwanangu, ninaona katika usingizi wangu. Ila shaka alikuwemo ndani ya ndoto. Basi kama Mwenyezi Mungu kweli alitaka kusema Muhammad kaenda kwa ndoto, angelituonyesha. Lakini Allah kabainisha akasema, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi, hatukujalia Muhammad haya ambayo umekutana nayo katika safari hii kuwa ni ndoto. Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, haya si ndoto Muhammad tuliokuonyesha, illa fitnatan linnas, tunataka ikawe ni mtihani tu kwa watu. Allah kashabainisha. Kwa hiyo wale wenye fikra ya kusema kwamba hii ni ndoto au ni fikra, basi hakika Allah kaonyesha mwenyewe katika Qur'an. Asra bi'abdihi laylan, yani junhu layl, sehemu tu, baadhi layl, sehemu ndogo katika usiku, Mwenyezi Mungu ndo kampeleka sehemu tu, alafu kamrejesha tena. Ulama wanasema asra Rasulullah thumma uid wa lam yazal firashuhu dafia, kapelekwa karejeshwa, kile kitendo cha kurudi kitanda chake bado kilikuwa kimoto. Manake kakipata kitanda chake kimoto, manake ni safari ya ghafla na kurudishwa, ni safari ya aqalla min taraba. Na kwa nini Allah ashindwe kumpeleka mja wake katika umbali wa safari refu, lakini kwa muda mchache kabisa? Mwanadamu ameyaweza hayo. Suleimani siku aliposema malladhi yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataniletea kiti cha yule mwanamke kule anaitwa Balqis, nataka kiti chake kifike hapa kabla ye mwenyewe kufika akiwa mnyenyekevu hapa. Qala ifritun min aljin, ifrit katika majini akasema, anaitwa Bahbaji, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin, nitakuletea kiti hicho mimi kabla hujasimama kwenye benchi lako, kwenye kiti chako wewe, mimi nina nguvu, mwaminifu. Suleimani akaona huyu anachelewa, mwingine yupo. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Yuko mmoja anaitwa Asifu ibn Barqiya, ni kiumbe kama mimi na wewe. Alisema kumwambia Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Huyu bwana alikuwa na ilmu alkitab, elimu katika kitabu cha Zabur kulikuwa kuna jina, yani istamala ismun min asma'illah, katumia jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, alladhi idha du'iya bihi ajaba, jina ambalo ukimuomba kwa jina hilo hujibu. Kwa hiyo huyu bwana anaitwa Asifu ibn Barkhia, kaomba kiti kikaja haraka, aqalla min tarafat ain mustaqirran inda, kilikuwepo mbele yake Suleiman. Qala hadha min fadli rabbi, Suleimani akasema hizi ni fadhila za Mola wangu, liyabluwani aashkur am akfur, ananionja nitashukuru nitakufuru. Waman yashkur fa innama yashkuru linafsi waman shakara fa innama yashkuru linafsi waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Huyu ni mwanadamu. In kana hadha huwa halul makhluq fama balu lhaliq, fama balu lkhaliq. Ikiwa hii ndiyo hali ya kiumbe kaweza kukileta kiti min baidin biaqalla min tarafati ayin, sasa vipi huyo muumba ashindwe kumpeleka safari huyu mja wake mbali na kumrejesha kwa muda mchache tu? Lengo la safari hii liyuriyahu min ayatina, tunataka Muhammad tumuonyeshe katika alama zetu, miujiza yetu. Tena min ba'dhu mu'jizat, yani baadhi ya miujiza ya Allah, ba'dhu ayati llah wa makhluqatihi. Tunataka Muhammad tumuonyeshe baadhi tu apate kutanabba.
Na kuandaliwa kwa safari hii watukufu wa Islamu kwa Mtume ilifika katika mwaka ambao Mtume kahuzunika, na uliitwa katika historia mwaka huu amul huzni li Rasulillah, ni mwaka wake wa huzuni Mtume, kwa sababu alifiliwa na mke wake Bibi Khadija radhiyallahu anha, mwanamke ambaye alikuwa anasema ruziqtu hubbaha, nimeruzikiwa mimi mapenzi kwa Khadija. Na mwanamke ambaye Mtume anasema afdalu nisa Maryam wa Khadija, wanawake bora ni Bibi Maryam kisha Bibi Khadija. Huyu mwanamke alimpa Mtume kila kitu baada ya wanawake wa Maka kumnyima Mtume. Huyu mwanamke alimpa Mtume kila uwezo wake baada ya watu wenye uwezo Madina Maka kumnyima uwezo Mtume. Anakufa, alikuwa akimzuia kutokamana na akimzuilia na maudhia ya Makuraish, akimstiri, akimhifadhi, akimshukia, akimpa mashukio mazuri. Amekufa, lazima Mtume atahuzunika kwa sababu amekufa kiungo muhimu katika maisha yake. Mwaka huo huo baada ya miezi mitatu au siku tatu anakufa ammi yake Abu Talib, alladhi yamna'ahu an adha'i Quraish, ammi ambaye alikuwa akimzuilia kutokamana na maudhi ya Makuraish. Makuraish wanakuja wanamkera Mtume, wanamuudhi, lakini ammi yake anazuia mpaka analetewa kijana, anaambiwa khudh hadha fata ya Aba Talib waladan laka liusallimuka ibnu akhik, chukua huyu kijana ewe Abu Talib, atakuwa ni mtoto wako huyu, utubadilishie sisi, tupe Muhammad tumue, wewe chukua huyu mlee. Yule Abu Talib akasema bi'sa ma tatlu, ndio uovu gani mnaotaka huo? Aqutuni binakum liurabbiyahu wa a'tikum ibni litaktula, yani munipe nyinyi mtoto wenu nimlee, nikupeni mimi wangu mkamue. Uovu gani huo mnaotaka kufanya? Faraja'u qabil wa rasul sallallahu alayhi wasallam yastamir fi nashri ad-din. Mtume akanaendelea kufanya kazi yake ya da'wa mpaka ammi yake akamwita akamwambia, Muhammad, hebu acha tena, acha hichi kitendo, la tusabbi alihata, la tasubbu alihata Quraish, usitukane tena miungu ya Makuraish, wenyewe wanakasirika kwa kuitukana miungu yao. Mtume akasema wallahi ya ammi law wudi'a ash-shamsu fi yamini wal qamar fi yasari kay an atruka hadha al-amri wallahi ma taraktuhu hatta ahlaqa Allahu duna, Mungu alete jua upande wangu wa kulia au alete mwezi upande wangu wa kushoto ili niliache ili swala, wallahi siliachi, labda Mwenyezi Mungu aliangamize mbali. Ammi yake akamwambia idhhab la ansurannaka ba'da hadha al-yawmi abad, toka Muhammad, sitakunusuru baada ya leo, nenda zako. Mtume akatoka. Ammi yake huyu bado hiyo kwamba anamwambia sitakunusuru, alikuja anaendelea kumnusuru mpaka anakufa ammi yake. Amekufa mtu muhimu. Tena alipokufa ammi yake Mtume, maudhi ya Makuraishi yalizidi maradufu, mpaka Mtume alikuwa akimwambia binti yake, wallahi ma nalatni Quraishi fa'ala hadha mundhu wafati Abi Talib, Makuraishi hawakuweza kuzidi vitendo hivi vya kuniudhi mimi tokea kufa kwa Abu Talib. Sasa hivi wamekuwa wamezidi kuniudhi, yani tusabu Quraishi li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-adha, maudhi yao Makuraishi kwa Mtume akawa ni makero kweli. Amekufa mtu muhimu. Mwaka huu huu anakwenda zake Taif, anapigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka analia. Kwa hiyo ilikuwa ni huzuni kubwa mwaka huo, ikawa ni amul huzni li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni mwaka 12 Hijiria. Allah jalla jalalu akaiona huzuni ya Mtume, akamwambia Jibril, mwambie Muhammad nimempa mwaliko aje huku juu, nataka kuonana naye. Allah katuma mwaliko, alladhi daa rasulahu huwa Allah, alladhi qaddama ad-da'wa huwa Jibril, walladhi mad'uhu huwa Muhammad. Aliyealika ni Allah, aliyepewa invitation card ni Jibril, aliyealikwa ni mtume wetu Muhammad. Na ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab. Matukio haya yalitokea katika mwezi wa Rajab, mwezi 27 Rajab. Tuna kama siku mbili moja kutimia kwa mwezi 27 Rajab. Na Rajab yanqasimu ala thalathi ahrufin, imegawika katika harfu tatu: raun, jimun, ba. Ra rahmatullah, maana re katika neno Rajab ni rehma za Allah. Jim jurmul insan, jim ni madhambi ya mwanadamu. Wa ba birrullah, na be ni wema wa Allah. Fajurmul insanu ma baina rahmatillahi wa birri, na madhambi ya mwanadamu yapo katikati baina ya rehma za Allah na wema wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo madhambi yako katika mwezi huu yanapingwa, yanapigwa vita, hayapaswi kufanya.
Kufanywa. Ndio Allah anasema inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabi Allahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu anasema hakika idadi ya miezi kwake ni 12 tokea siku hiyo alipoumba mbingu na ardhi. Lakini imo miezi minne kaichagua: Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab. Hii ndio miezi yake minne chosen: Dhulhijja, Dhulqa'da, Muharram pamoja na Rajab. Rajab ni mwezi uliojitenga peke yake, lakini miezi mitatu imeandamana. Kwa hiyo ulama wanasema katika mwezi wa Rajab ilikuwa ni siku ya Jumatatu Mtume kupelekwa safari yake ya Isra wal Miraj. Anasema Abdullah ibn Abbas, turjuma mkubwa Abdullah ibn Abbas anasema yaumu ithnain wulida Rasulullah, siku ya Jumatatu Mtume kazaliwa. Wa fihi wudia alhajaru alaswad ala makani, na siku hii liliwekwa jiwe jeusi position yake Jumatatu. Wa fihi usriya, na siku hii wa fihi bu'itha, na siku hii Mtume ndipo alipoletwa kuwa mtume. Wa fihi usriya, na siku hii ndio alopelekwa safari ya Isra wal Miraj Jumatatu. Wa fihi hajara, na siku hii ndio alohama Mtume Makka, na siku hii ndio alohamia au aloingia Madina siku hii ya Jumatatu. Wa fihi mata, na siku hii ya Jumatatu ndio siku alokufa. Abdullah ibn Abbas anasema kwa Jumatatu ndio siku ambayo Mtume alipelekwa safari hii ya Isra wal Miraj. Allahu akbar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa aqwal au kwa hadithi aliyoizungumza mwenyewe iliyopokelewa na Anas ibn Malik, anasema Anas ibn Malik, lailata usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ule usiku ambao Mtume alipelekwa safari hii ya Isra wal Miraj, annahu jaahu thalathatu nafarin qabla an yuha ilayhi, walimjia malaika watatu kabla ya kupewa wahi Mtume kwamba atajiliwa na malaika. Wa huwa naimun fil masjid, Mtume alikuwa kalala msikitini. Kwa hiyo malaika hawa watatu walikuwa ni Israfil, Mikail wa Jibril. Malaika hawa watatu walipofika pale msikitini wakakuta watu wengi wamelala, wakaanza kuulizana malaika wale watatu, ayuhum huwa, tumeagizwa hapa, yupi mwenyewe tulioagizwa tumchukue? Faqala ausatuhum, wakatikati yao au wapili yao akasema huwa khairuhum, mbora wao. Wa mwisho akasema khudhu khairuhum, chukueni mbora wao katika hawa. Lakini wakana tilka laila lam yarawhu hatta atawhu lailata ukhra fima yara qalbahu, siku ile hawakupata kubaini kwamba ndo huyu, kwa sababu alama pekee waliopewa ni moyo wake, hawakuweza kuibaini alama ya moyo. Manake Mtume moyo wake haulali, yani Mtume mwenyewe anasema tanamu aina wala yanamu qalba, unalala yanalala macho lakini moyo haulali. Na mwenyewe katika hadithi anasema tanamu aini wa qalbi yaqdan. Mtume anasema katika hadithi, hulala mimi macho yangu lakini moyo wangu haulali kabisa. Wakadhalika al-anbiya tanamu biayunahum wala tanamu biqulubihim, mitume hawalali kwa mioyo, mitume hulala kwa macho tu, macho ya mioyo yao huwa wazi. Kwa hiyo siku ya pili walipokuja wakamtambua kwa moyo wake, kwa sababu moyo ulikuwa wazi. Falam yukallimuhu, hawakumsemesha. Fahtamaluhu hatta wadauhu inda bi'ri Zamzam, hawakumsemesha, wakambeba wakaenda wakamweka mpaka katika kisima cha maji ya Zamzam. Mtume anasema bainama ana fil hatib au hijri Ismaili mudtajia, wakati nipo katika kokoto au sehemu ya hijri Ismail, sehemu ya bi'ri ya Zamzam, nimeshtuka pale, mudtajia, nimekaa kitako nikajikuta. Idh atani ati, akanijia mimi mjaji, fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi, akaupasua kifua changu Kutoka katika sehemu za chini ya shingo yangu mpaka sehemu za chini ya kifua changu. Fastakhraja qalbi, kisha akautoa moyo wangu. Thumma utitu bitistin min dhahabin mamluatin imana, kisha baadaye nikaletewa mimi pishi ya dhahabu, ndani yake mlikuwa mumejazwa iman, ihsan na yaqin. Faghusila qalbi, ukakoshwa moyo wangu. Thumma hushiya bihi imanan wa islaman wa yaqinan, kisha moyo wangu ukaingizwa imani, Uislamu na yakini, ukatolewa tolewa rast. Na hii ni mara yake ya tatu Mtume anafanyiwa operation. Mara ya kwanza alipokuwa na umri wa miaka 4, yupo zake Bani Saad kule katika ardhi ambayo alikuwa analelewa na Bibi Halima Saadia na bwana mmoja akiitwa Saad ibn Bakr, kule katika ardhi ya Bani Saad. Kule alipasuliwa na umri wa miaka 4, alipasuliwa moyo wake. Na mara yake ya pili anapasuliwa akiwa yupo katika Jabal Hira, anapewa utume, ulipasuliwa pale moyo wake. Kisa inazungumza mpaka anakuja kupasuliwa moyo. Na hii ni mara yake ya tatu Mtume moyo wake unapasuliwa, unasafishwa vizuri, alafu unatiwa vitu muhimu quality, ndio Mtume akawa laini kwa watu. Ndio Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kawalaini Mtume, angelikuwa mgumu msusuavu wa moyo watu wangelimkimbia, lakini Mtume kawalaini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukasafishwa vizuri moyo wangu, thumma uid, kisha ukarejeshwa, thumma utitu bidabatin adhimatin duna albughli wa fawqa alhimaru abyad, nikaletewa mnyama hakutambulika kama alikuwa ni bufalo, wale wanyama kama ng'ombe wakubwa wale wa mwituni, au hakutambulika kama ni punda mweupe, lakini alikuwa ni mnyama mwenye mathali ya mithili ya bufalo yule ng'ombe yule, au mnyama mwenye mithili ya punda mweupe. Anasema baada ya kitendo kile Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamuona yule mnyama, wa fi fakhidhaihi janahani yahfadhuhuma rijlaihi, ana mabawa mawili makubwa katika mgongo wake, mabawa hayo huwa yanafunika mpaka miguu yake kwa urefu wake. Yadhau khatwahu inda muntaha tarafihi, mnyama huyu huwa anaweka hatua yake mwisho wa jicho lake linapona. Wa ra'dun wa barq, yani kalimatun mushtakatun biha albarqa, maana ya buraq, huyu mnyama jina lake hivyo, maana yake ni neno lililoshabihishwa na baraka. Huweka jicho lake au jicho lake mwisho linapona ndio hatua yake mwanzo inapotua. Mnyama huyu mkubwa kweli kweli, sio wale buraki tunaowaweka katika majumba yetu wale tukasema hadha buraqun nabii, buraqun nabii. Utamkuta amewekwa mnyama pale ana sura ya mwanamke wa Kihindi, yule si buraqun nabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa apande juu ya yule mgongo wa mnyama. Basi anasema mmoja wenye kusema katika masahaba Mtume, lamma arada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rukuba shamsi alfarsi au alburaqi shamsi bihi, Mtume alipokuwa anataka kupanda huyu mnyama alikuwa akiitwa kwa majina mawili, imma alikuwa akijulikana kwa shamsu alfarsi au alburaqi shams, au alburaqi shams. Naam, shamsu alfars au alburaqi shams, maana wale wanotembea huko angani wanyama hao. Alipokuwa Mtume anataka kupanda, fawadaa Jibril yadahu ala ma'rifatihi, Jibril akaja akaweka mkono wake juu ya mgongo wa huyu mnyama. Baada ya kuweka mkono wake juu ya mgongo wa ule mnyama, Jibril akamwambia Buraq, ya Buraqi ala tastahi mimma tasna, hivi Buraki huoni haya hichi unachokifanya? Wallahi ma rakibaka abdullahi qabla Muhammadin faakrim alayhi min, huu mgongo wako hakuwahi kupanda yeyote yule mwinginewe kabla ya Muhammad, hebu mpe ikramu basi. Anasema mwenye kusema fastahiya alburaq thumma irfadda iraka, yani sala wa tarashash, akaanguka yule Buraq chini pale, uso wake akaupiga na ardhi. Yani wale wanyama tunafahamu kama ni punda huwa uso wao hapa mbele mrefu, kwa ule uso wake akausujudisha, alafu yale mabawa yake akayatawanya. Maana yake ni kitendo cha kuonyesha udhalilifu. Unajua yule mnyama mfano ndege anapopata jeraha huwa unamuona kama mabawa yake yameregea hivi, Ndio manake yuko katika hali ya idhlali. Na hata mwanadamu anaambiwa vipi kwa wazazi wake wawili? Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wakunjulie wazazi wako mabawa yako kwa kuwarehemu. Manake mabawa yako kuonyeshea unyenyekevu wazazi wawili. Manake mwenye kuyatanua mabawa akayateremsha chini, huyu manake anaonyesha mimi nipo chini yako, niko chini ya idhilali yako, ndio maana yake. Basi akamwona yule malaika au Buraq ametawanya mabawa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mgongo wa Buraq. Safari ikaanza, na hii ni safari ya Isra. Wal Isra ibaratun an rihlatu al-ardhiyya min masjid al-harami ila masjid al-aqsa. Na ukisikia neno Isra ni safari ya mtume ya ardhini kutoka pale Masjid al-Harami Makka mpaka Baitul Maqdis Jerusalem Palestine, Masjid al-Aqsa Ilia, mpaka pale, ndio maana Isra. Wal Mi'raj ibaratun an rihlatu as-samawiyya min Masjid al-Aqsa ila ma fawqa sidrati al-muntaha. Na ukisikia maana ya Mi'raj, manake ni safari ya mtume ya mbinguni kutoka pale Masjid al-Aqsa Jerusalem mpaka ma fawqa sidratil muntaha, mpaka katika mkunazi na mbali ya hapo. Kwa hiyo mtume akaanza na safari hii ya Isra. Kwa hiyo mimi na nyinyi hebu tuendeni katika safari hii ya Isra wal Mi'raj. Mtume anasema tukaenda sehemu, tulipofika katika sehemu fulani, faqala li Jibril, Jibril akaniambia ya Muhammad nzil, Muhammad teremka juu ya mgongo wa Buraq. Mtume akateremka, akaambiwa salli, sali hapa. Mtume akasali pale mahali. Baada ya kumaliza sala akapanda juu ya mgongo wa Buraq akaendelea na safari. Jibril akamuuliza atadri aina sallaita ya Muhammad, umejua wapi umesali? Mtume akasema la. Akamwambia sallaita bitaibatin wa ilaiha almuhajir, umesali katika mji mzuri na mji huo utakuja kuhamia, mji wa Madina ilikuwa. Mtume anasema tukaenda famashaina hunaya, tukaenda na safari yetu, tukafika mahala Jibril akanambia ya Muhammad nzil, Muhammad teremka. Mtume anasema nikateremka, akanambia salli huna, sali hapa. Mtume akasali. Baada ya sala Jibril akamuuliza atadri aina sallaita ya Muhammad, unajua umesali wapi? Mtume akasema la. Akaambiwa sallaita bituri Sina haithu kallama Allahu Musa alayhi salatu wassalam, umesali sehemu ambayo inaitwa Turi Sinin, sehemu ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa akisemezana na Musa. Hii sehemu Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na Musa. Kwa hiyo hii ni sehemu tukufu. Mtume anasema tukaondoka pale, tukafika mahala akaniambia tena Jibril, ya Muhammad nzil, Muhammad teremka. Mtume anasema nikashuka, akanambia salli huna, sali hapa. Akasema Mtume nikasali pale. Tukaenda mbele, akaniuliza atadri aina sallaita ya Muhammad, unajua umesali wapi? Mtume akasema la. Kaambiwa sallaita bibaiti lahmi, umesali sehemu inaitwa Baiti Lahmi, haithu wulida Isa alayhi salatu wassalam, pale ndipo sehemu alipozaliwa Nabii Isa. Ile ukisoma katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban farsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, mpaka katika aya fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jiz'i an-nakhl. Hii yote inazungumzwa ni katika hii sehemu inaitwa Baitul Lahm. Yote hii kisa ya Bibi Maryam basi ilikuwa ni katika hii sehemu inaitwa Baitul Lahm. Akaambiwa hapa ni sehemu tukufu, Nabii Isa kazaliwa. Mtume anasema tukaendelea na safari. Wakati naendelea na safari yangu, fabainama ana asiru idh daani da'i an yamini, nikapata mwitaji ananita upande wangu wa kulia, wako mbele ya safari hapo, yuko yeye na Jibril. Kwa hiyo mtume anaendelea na safari yake, anakuta mtu anamwita, ya Muhammad undhurni as'aluk, ya Muhammad undhurni as'aluk. Mtume anasema falam ujibhu walam uqim alayhi, sikumuitika wala sikusimama, nikaendelea na safari. Ya Muhammad undhurni as'aluk, ya Muhammad undhurni as'aluk, Muhammad nitizame na kuomba. Mtume anasema falam ujibhu walam uqim alayhi, sikumuitika wala sikusimama, nikaendelea na safari. Wakati naendelea na safari, fa bainama ana asiru idha bimra'atin hasiratin an dhira'aiha Wa alaiha min kulli zinatin khalaqaha Allah wa hiya taqul ya Muhammad ndhurni as'aluk, ya Muhammad ndhurni as'aluk. Mtume anasema walam altaftu ilaiha walam uqim alaiha. Amekwenda akamkuta mwanamke mzuri kweli kweli, mwanamke anapendeza, mapambo yote Allah kampa mwanamke yule. Alafu yule mwanamke anamuita Muhammad, nitizame, Muhammad nitizame, mimi nakuomba. Mtume anasema sikumgeukia wala sikusimama, nikaendelea na safari. Mbele Jibril akaniuliza, ya Muhammad, madha raaita fi wajhika hadha, umeona nini katika safari yako hii? Mtume akasema idh daani da'i an yamini, mwitaji ananiita upande wangu wa kulia, yaqulu ya Muhammad ndhurni as'aluk walam uqim alayhi walam ujibu. Kuna mtu kanita upande wa kulia nimtizame, lakini sikumwitikia wala sikumtizama. Jibril akamwambia dhaka da'i alyahudi, huyo mwitaji alikuwa ni Myahudi. Amma innaka law ajabtahu wa aqamta ilayhi latahawatta ummatak, lau Muhammad ungelimuitika yule bwana, ungelisimama kwa ajili yako, ungeliufanya umma wako wa Kiyahudi. Akaambiwa umeona nini chengine? Mtume akasema iddaani da'i an yasari, mwitaji ananiita upande wangu wa kushoto, ananiambia ya Muhammad ndhurni as'aluk falam ujibhu walam uqim alayhi, sikumuitika wala sikusimama. Mtume akaambiwa dhaka da'i nasara, huyu alokuita alikuwa ni Mkristo. Amma innaka law ajabtahu wa aqamta alayhi latanassarta ummatak, lau ungelisimama Muhammad ukamwitika yule bwana, ungeliufanya ni wa Kikristo umma wako. Unajua Wakristo ni wale waliomwamini Nabii Isa, wakambatiza Nabii Isa wakasema kuwa ni Mungu, lakini sio Mungu Nabii Isa. Wale ambao hawataki kumwamini mtume, wanaamini yaliyopita nyuma ya mtume, hawa ndio wanaitwa Wakristo. Sasa mtume anaambiwa lau ungelisimama ukamwitika yule mnasara, basi wallahi ungelifanya umma wako ni wa kinasara, wa Kikristo. Akasema tena fa idha bimra'atin hasiratin an dhira'aiha wa 'alayha kullu zinatin khalaqaha Allah wa hiya taqulu ya Muhammad ndhurni falam altaftu ilayhi walam uqim falam altaftu ilayha walam uqim alayha. Nikamkuta mwanamke mzuri ananita, yule mwanamke ananita, mimi sikumuitika wala sikumwelekea. Jibril akamwambia tilka dunya, huyo si mwanamke, hiyo ni dunia. Amma innaka law ajabtaha wa aqamta alaiha lakhtara ummataka dunya ala alakhira. Lau Muhammad ungelimuitika huyo mwanamke na ungelisimama kwa ajili yake yule mwanamke, wallahi umma wako Muhammad wangelichagua dunia wakaacha akhira. Mtume hajamuelekea yule mwanamke wala hajamtizama. Watu wanaipenda dunia kuliko chochote. Mtume angelimwelekea yule mwanamke, tungekuwaje sisi sasa hivi? Tusingepeana sasa habari za akhira. Kila mtu shekhe na maimamu wote hawapo msikitini, wako na dunia, lakini tuko tunaelezana akhira. Maanake sisi tumeichagua akhira na tukaamua kuiacha dunia. Kuiacha dunia kuna kadhia kubwa. Mapenzi ya dunia ni makubwa. Anasema khamru dunya aqwa min khamri shar, kulewa kwa dunia ni kukubwa, yani mvinyo wa dunia unalevya zaidi kulikoni yule mvinyo wa pombe tu ya kawaida. Allahu akbar. Mtume anasema nikaendelea na safari. Wakati nakwenda safari yangu, fa idha bijanibi tariq almar'atin ajuz, nikampata mwanamke mzee yuko pembezoni mwa njia. Yule mwanamke kajikunja, hawezi tena chochote, anasota mwendo wake. Akamuuliza, man hadhihi, nani huyu? Jibril akamwambia, ya Muhammad, sir sir ya Muhammad, twende na safari Muhammad, twende. Fasara Rasulullah ma shaa Allahu an yasir. Mtume akaendelea na safari, hakupata jawabu kutoka kwa Jibril. Wakati wanafika mbele, Mtume anasema fa idha bishaiin yad'uni mutanahia an janibi tariq, akampata kiumbe au akapata kitu kinamwita, ya Muhammad halum alayya, ya Muhammad halum alayya, Muhammad njoo kwangu, Muhammad njoo kwangu. Mtume anasema sikumwelekea. Mbele Jibril akamuuliza, ma raaita fi wajhika hadha, umeona nini Muhammad? Anasema yule mwanamke mzee nimemwona. Jibril akamwambia, amma almar'atin ajuza, yule mwanamke mzee uliomuona, Ma baqiyat ad-dunya illa ma baqiya min umri tilka al-ajuz. Hii dunia Muhammad, yule mwanamke si kitu, si lolote. Yule mwanamke ni mfano wa hii dunia unayoishi wewe Muhammad, na hii dunia haijabakia tena Muhammad, isipokuwa palipobakia ni padogo, kama mfano wa umri mchache uliobakia kwa yule mwanamke mzee. Kashatumia umri wake sana, kwa palipobakia ni padogo tu kurudi kwa Mola wake. Basi na hii dunia ishakuwa muda mrefu sana, palipobakia basi ni pachache sana. Ndio Mtume akasema bu'ithtu ana was-saati hakadha, nimeletwa mimi na kiyama sambamba. Fa ashara bi usba'ai, kaonyesha vidole vyake viwili. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut, hatujajalia kiumbe yeyote yule atakayebakia milele baada ya wewe Muhammad. Ukifa wewe na wao wamekufa. Innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti na wao pia ni maiti. Kwa hiyo haijabakia dunia isipokuwa dunia ilipobakia padogo, lakini bado watu wana mapenzi na dunia na kuiacha dunia hii ni muhali kwa upande wao. Subhanallah, itengeneze akhira yako kwanza. Dunia usisahau tu position yako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama ulivyofanyiwa wewe wema na Allah. Wema aliyokufanyia Allah kakuumba kakuleta duniani, basi fanya wema na wewe kama Allah alivyokufanyia wema. Mtegemee na umuombe yeye katika haja zako, ndio maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka kuona dunia haijabaki tena, dunia imekwisha hii. Anakuja anatuambia mawaidha haya, anatupa Rasul. Anasema nikaona yule mtu njiani ananita, halum alayya, halum alayya. Akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma alladhi arada an tamila ilayhi fadhaka aduwullahi iblis arada an tamila ilayhi. Yule aliyekuwa anakuita ye Muhammad, halum alayya, Muhammad njoo kwangu, njoo kwangu, yule ni adui wa Allah Iblis, anataka uende ukamili kwake. Iblis bado hatakuacha Muhammad, Iblis bado hatakuacha. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, inna shaitana lilinsani aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innahu aduwwun mudhillun mubin la yaghurrannakum billahi algharur. Yote tunaambiwa shetani ni adui kwenu, mfanyeni adui. Shetani kwa wanadamu ni adui tena aliyebayana. Shetani ni adui mpotevu, tusimfanye kuwa ni mwenza. Inna shaitana yaidukum, ash-shaytan yaidukum al-faqr, shaitani anakuiteni nyinyi katika ufakiri, na ufakiri uliomaanishwa hapa ni ufakiri wa akhira. Hapa atakupa mambo ya dunia, atakumiminia dunia, utakuwa mzuri, lakini anachokitaka wewe uisahau akhira, ili uko akhira ukirudi ndio huo wakati wa ufukara wako, ile mimali yako haikutoshi kitu. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghullu. Wakati gani? Ushachelewa tena, unatupwa katika matunda, ndio ufakiri wenyewe. Mtume akaendelea na safari. Wakati anakwenda na safari mbele, anasema fa idha bi akhwinatin alaiha allahm la yuqarribuha, laysa yuqarribuha ahad wa idha ana bi akhwinatin ukhra alaiha allahmu qad arwa wa antana wa indaha unasun yaakuluna minha. Mtume akaona kundi la watu, kundi hili la watu linakula nyama iliyokuwa chafu, imeoza, inatoka wadudu, nyama mbaya. Lile kundi la watu ndo linakula na kuifakamia ile nyama chafu, na wakati pembezoni mwao kuna nyama nzuri safi, inatoa harufu nzuri kabisa. Kapata ajabu Mtume kuona watu wa aina ile. Akamuuliza Jibril, man haulai, hao ni akina nani? Jibril akamwambia, haulai qaumun min ummatika ya Muhammad, au ni katika umma wako ewe Muhammad, alladhina yatrukuna alhalala wa yatuna alharama, hawa ndio wale wanaoacha vitu vyao vya halali wanakwenda katika vitu vya haramu. Yani mtu ana kitu chake cha halali kinampatia riziki labda kwa halali hiyo hiyo, lakini atosheki, anatafuta kitu kinachomuingizia ndani yake uharamu. Sasa anaacha cha halali anakiendea cha uharamu.
Kwa hiyo basi wako baadhi ya watu katika ulimwengu tunaoishi huwa wana vyao vya halali, lakini ajabu ya kwamba hawatosheki na halali ile, wanaendea vya haramu. Wengine wanawake zao ndani ya majumba, lakini bado nje ana hawara wake anamtumia, na ndio maisha yake pengine kwa hawara wake huyo, na kila kitu anamfanyia. Basi kesho kiyama watu wa namna kama hii watakwenda kula manyama yaliyokuwa machafu na wataacha nyama zilizokuwa nzuri, kwa sababu jamaa alhalali maa alharam liyukthira, fadakhala alharamu ala alhalal fabu'thira. Mtu anakusanya halali haramu wakati mmoja, humuingiza katika shimo lake vya haramu vingi zaidi kuliko halali. Lakini si Mwenyezi Mungu ameshatuambia fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Basi mtu kama anahisi ya kwamba huyo aliye naye wa halali hajamtosha, basi aongeze mwingine wa pili, aongeze mwingine wa tatu, aongeze mwingine wa nne. Yote hii imekuja ili kuweza kuokoka wewe na haramu, usiweze kuziendea. Lakini bado watu hawaridhiki na mambo kama haya, bado watu hawaridhiki. Basi Mtume anataka kututanabahisha ya kwamba haya ninayoyaona, jikatazeni na wengine mjifunze. Anaendelea na safari Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha biaqwamin butunuhum kalbuyuti au aljibal wa kullama nahadha ahaduhum kharra. Mtume anasema nikakutana na watu ambao wana matumbo makubwa kama majabali au majumba. Matumbo haya kila mtu anapotembea humwangusha lile tumbo lake kutokamana na ukubwa wake. Kila mtu akijaribu kujiinua asiweze kutokamana na ukubwa wa tumbo lake lile, huku akisema ya Rabbi la tuqim saa, ya Rabbi la tuqim saa, e Mwenyezi Mungu usikisimamishe kiyama, usikisimamishe. Wanalia mitumbo yao mikubwa, wanajua kwamba huko tunapokwenda kutakuwa kuna adhabu kali kuliko hii tunayoipata hapa. Mtume akauliza, man haulai ya Jibril, kina nani hawa ninaowaona? Jibril akamwambia, haulai qaumun min ummatika ya Muhammad, hao ni katika umma wako ewe Muhammad. Akalatu riba, au ndio wale walaji riba, wenye kula riba, watakuwa na matumbo makubwa kesho kiyama, na kila mtu akijaribu kujiinua kwa tumbo lake hilo hawezi. Na leo ulimwengu wetu umechafuka, mtu heshi au hendi kimaisha kama hana riba, haishi wala hakai vizuri kama hajazidisha kitu katika mali yake, lakini ziada ile inakuwa ni katika riba. Alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatahabbathu ash-shaytanu min almas dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yamhaqu Allahu ar-riba, yamhaqu Allahu alladhina yaakuluna riba, wale ambao salamu zao wenye kula riba, la yaqumuna, hawatokwenda kusimama, hawatosimama. Ndio hapa kullama nahadha ahaduhum kharra, kila mtu akitaka kujiinua kutokamana na ukubwa wa tumbo lake lile anaanguka, anabiringitia kwa ukubwa wa tumbo lake. La yaqumuna, hawatosimama, illa kama yaqumu alladhi yatahabbathu shaitanu min, kama watasimama ni kule baada ya kupata masi ya shetani. Maanake shetani anamzidishia hapa duniani, endelea kula riba, anamzidishia na kumzidishia na tena. Hao ndio wale waliosema innamal bai'u mithlu riba, wakasema mfano wa biashara ndio mfano wa riba tu, riba na biashara ni kitu sawa sawa tu, hakuna lolote. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu kahalalisha biashara lakini ameharamisha riba. Riba si katika makusudio na matendo ya mwanadamu, hususan Muislamu kuyafanya, kwa sababu yatakwenda kumwambulia pabaya. Bwana, mimi ninakupa hichi kitu, lakini siku fulani wewe umenirejeshea, hukurejeshea utanzidishia na kitu fulani. Sasa kile utanzidishia cha nini? Ndio riba yenyewe. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anateremshiwa, anaambiwa ya ayyuhalladhina amanu La taakulu riba adhafa mudhaafa wattaqullah la'allakum tuflihun, enyi mlioamin msile riba kwa kuzidisha na kwa kuzidisha na tena, ushazidisha na bado unaongeza na tena na bado na tena. Wattaqullah, mcheni muogopeni Mungu katika hivyo vitendo vyenu mnavyovifanya, la'allakum tuflihun. Huenda kwa kumwogopa Allah kwa matukio kama haya ya ajabu ya riba, huenda mkapata mafaulu, yani mkafaulu. Biashara yako inaweza ikapata ufunguo wa mazuri, kwa sababu huli riba. Kama watu wanakula riba, basi wajitenge mbali na riba, kwa sababu adhabu yao kesho kiyama kuwa na matumbo makubwa ka amthali albuyuti au aljibali, kama vile majumba au majabali. Mtume akaendelea na safari yake. Wakati anakwenda mbele ya safari anasema famadaina hunaya, tukaenda safari yetu kufika mbele, faidha biaqwamin mashafir kamashafiri libli thumma tuftahuna biafwahihim au biafwahihim thumma yulqamuna min dhalika aljamra thumma yakhruju min asafilihim fasami'tum yadhijjun. Anasema Mtume, nikaendelea na safari, nikaja nikakutana na kundi la watu wana ngozi mfano wa ngozi za ngamia. Hawa watu wanapasuliwa katika vifua vyao, vifua vyao vinapasuliwa, kisha kupasuliwa huchukuliwa makaa ya moto yanaingizwa katika vifua vyao. Yale makaa ya moto yanatoka yakiwa yamevurugika kutoka katika tupu zao. Subhanallah, tuftahu afwahihim, vinafufuliwa vifua vyao. Thumma yulqamuna min dhalika aljamra thumma yakhruju min asafili, yanaingizwa makaa ya moto kisha yanatoka yamevurugika makaa yale, wakiwa wanaumia wanapiga makelele katika tupu zao. Mtume akauliza, man haula, ya kina nani hawa ninawaona? Jibrili akamwambia, haulai qaumun min ummatika ya Muhammad, hawa ni katika watu wako ewe Muhammad. Akiluna mala alyatama, hawa ndio wale wanaokula mali za mayatima. Hawa ndio wale wanaokula mali za mayatima. Leo mtu anasubiri kupata yatima, mimi hawa watoto wa marehemu kaka yangu tawalea. Kwa hiyo ile mali yote inakuwa wewe ndo msimamizi kwa wakati ule, ili baadaye uje uwakabidhi wenyewe watoto wale mali yao, lakini wewe ndo unaitumia mali yao, ile ya kwako wewe unaiacha burudani kabisa, huna hamna. Yani wewe unatumia mali ya kaka yako kwa kudai ya kwamba hii ni mali ya kaka, lakini ana watoto kawaacha, warathi wake ndio wale walipaswa wabebe wale mirathi yao. Allah anasema وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Wapeni mayatima mali zao, wala musibadilishe kizuri chao kwa kibaya chenu. Yani mkachukua chao kizuri alafu wewe ukamwekea yatima yule kibaya chako. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msizile mali zao kwa mali zenu. Yani mukawa munachukua za kwao ndo munazitumia, za kwenu mumezieka. Innahu kana huban kabira, hiyo itakuwa ni adhabu kali itakuja kuangukia watu wa namna kama hiyo. Mtume anasema huban kabira, yani wad fi jahannam, hili ni bonde kubwa katika moto wa jahannam, watakuja kuingizwa akiluna mali yatima, wale wenye kula mali za mayatima. Innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulma innama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, wale wenye kula mali za mayatima kwa dhulma watambue ya kwamba wanakula katika matumbo yao moto. Ndo hapa tuftahu afwahuhum, hufunguliwa vifua vyao. Thumma yulqamuna min dhalika aljamra, kisha makaa ya moto huwa yanaingizwa katika vifua vyao. Kwa innama yaakuluna fi butunihim nara, wanakula katika matumbo yao moto. Wasayaslauna sa'ira, na watakwenda kuchoma moto mkali kesho Kiyama. Waliyadhu minha, Mungu atulinde na wao. Subhanallah. Haya Mtume ndio alikuwa akiyaona katika safari yake. Akaendelea na safari Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fa idha biaqwami, Mtume akaona kundi la watu, anasema fa idha ana binnisa, nikakutana na kundi la wanawake. Kundi la wanawake hili yuallaqna bithuddihinna fasami'tuhunna yadjidna. Mtume anasema nikakutana na kundi la wanawake wametundikwa kama vile nyama buchani, wametundikwa kwa matiti yao. Wanawake tele wametundikwa, wanawake wametundikwa kwa matiti yao. Subhana, wamechomwa vyuma vile, wako pale. Man haulai yaje, ni kina nani hawa Jibril? Jibril akamwambia haulai qaumun min ummati, watu wako hao Muhammad. Haulai zanatu, wale ndio wale wanawake wazinifu. Wanawake wazinifu leo wamejaa wangapi? Aktharuhunna, wangapi wamejaa wanawake? Ukitembea huko katika miji utakuta saa 5 saa 6 wako wanajiuza wanawake, tena wengine ni watoto wa Kiislamu. Na mwanamke yeyote atambue ya kwamba ile kujipamba vizuri, akatoka ndani ya nyumba yake, harufu nzuri yananukia, akapita mbele ya makundi ya wanaume, watu wakawa wanashumu harufu yake, ah, raihatun jamila, harufu nzuri. Kitendo hichi mwanamke huyu anahesabika ni katika wanawake wazinifu. Kwa hiyo naye atakuwepo katika orodha ya watakaotundikwa hapa. Subhanallah. Watanabahishwe mabinti pale nyumbani na kina mama pale nyumbani, ili wagundue, wasije wakasema mimi sizini, lakini kumbe kuna baadhi ya vitendo vinampelekea yeye katika suala zima la zina, na kesho kiyama atakuja kutundikwa kama walivyotundikwa hawa wanawake wenye kuzini, hasa amma. Allahu akbar. Mtume kaendelea na safari yake. Haya yote tunakatazwa na Mtume aliyoyaona na tueleza. Anaendelea na safari yake, Mtume anasema fa idha biaqwamin, nikaja nikakutana na watu yaqta'una min junubihim lahm thumma yulqamun, akakutana na watu wanakata katika viwiliwili vyao ngozi zao, yani wanatoa manyama katika viwiliwili vyao, kisha yale manyama wanayotoa katika mili yao wanakula. Thumma qila lahum, kisha wanaambiwa kulu kama kuntum taakuluna luhuma akhikum, kuleni na nyinyi nyama zenu kama mlivyokuwa mkizila nyama za ndugu zenu. Wanatoa mapande katika miili yao, na kila yale mapande wakiyatoa yanarudi tena mengine. Kwa hiyo mtu anatoa kama endelea na kutoa na tena anatoa, anakula, anajitoa, auishi mwili wake. Man haulai ya Jibril, kina nani ya Jibril? Jibril akamwambia haulai lhammazuna lammazun, hao ndio wale wasengenyaji masafihi. Subhanallah, wailun likulli humazatin lumaza, ole wao wasengenyaji. Kesho kiyama watakwenda kuwekwa, watatoa katika viwiliwili vyao nyama zao, wataanza kuzila zile nyama. Mtume anasema nilipitishwa sehemu, marartu biaqwamin lahum adfarun min nuhas yaghmishu biha wujuhuhum wa suduruhum, nilikuja nikakutana na kundi la watu wana makucha ya vyuma, makucha yale yaghmishuna biha, wanachuna nyuso zao kwa makucha yale, suduruhum wa wujuhuhum, nyuso zao na vifua vyao, yani makucha yao ni ya chuma. Kina nani hao? Haulai akiluna luhuma akhihim, hawa ndio wale wenye kula nyama za ndugu zao, ndio hao wale wenye kuwasema sema watu, wenye kuwateta teta watu, wenye kuwazulia watu, wenye kusema lile lisilokuwa la kweli kwa mtu. Kesho kiyama watu hawa watakachokwenda kukipata ni kwenda kula nyama zao kama walivyokuwa wakizila nyama za ndugu zao. Mtume anasema iyyakum wanamimata walghiba, jiepusheni sana na usengenyaji na kuzua mambo ya balaa baina yenu, epukeni nayo sana. Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni sana na dhana, dhunnu ala almu'minina khaira.
Inna ba'dha dhanni ithmun iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith. Mtume anasema hebu epukaneni na hii kudhania dhania, mkawateta watu mkawasema watu. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, hivi kuna mtu anapenda kula nyama ya nduguye aliyekufa? Mbona mnachukia kama mnapenda hayo? Basi fala wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, msitafutane undani. Unavyomjua mtu itosheke hapo hapo, tosheke hapo, sio unaanza kumpekechua ukamtafuta undani wake. Wala na wala musisengenyane. Mtume, Qur'ani, vyote anatukataza. Basi tukumbuke ya kwamba haya Mtume aliona mbele ya safari ya Isra wal Mi'raj. Faraa aqwaman, mbele ya safari Mtume anaondoka pale akakutana na kundi la watu, yazrauna fi hadha al-yawm wa yahsuduna fi hadha al-yawm wa kullama hasadu adat kama kan, wanalima wanavuna, wanalima wanavuna, hapo kwa hapo. Mtume akafurahi kweli kweli. Man haula? Haulai almujahiduna fi sabilillah. Anasema ni kina nani hawa? Mbona wanalima wanavuna hapo hapo, wanalima wanavuna hapo hapo. Naam, hao ni wale wanaokufanya jihadi katika njia ya Allah, wale wenye kupenda kutoa sadaka, hawa ndio wale wenye kutoa da'wa, hawa ndio wale wenye kukaa katika majlisi misikitini, watu wa i'tikaf, watu wa kwenda mbali kwa ajili ya Allah, hawa ndio wale wenye nafsi zao, mali zao, watoto wao, kila kitu wametoa katika sabilillah, mujahiduna fi sabilillah. Ndio hawa kesho kiyama, yazrauna fi hadha al-yawm wa kullama hasadu adat kama kan, wanavuna wanalima wanavuna, na kila wakivuna yanarudi tena. Wakamtume akafurahi. Naam, usije ukadhani Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Asije akadhani mtu hawa watu wa vitendo kama hivi katika sadaqat wao wapo wanafanya jihad, katika nafsi zao wao wapo wanazitoa, katika mambo ya duat wao wapo wanatoa nafsi, katika mambo ya majlis almasajid, katika masala ya khairi wao wapo wamegaa kitako, katika yote yale yapendezayo kwa Allah ni jihadi. Basi wakifa hawa musije mkadhani kwamba wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wapo hai yao kwa Mola wao wanaendelea kulipwa. Farihina bima atahumullahu min fadli, tena watakuwa wanafurahi katika yale ya khairi ambayo Mwenyezi Mungu kawafadhilisha nayo. Wanaambiwa msena hofu leo huu, yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadli, tena wanainuliwa kwa bishara kwa zile naam walizopewa. Wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira kwa waumini wa namna kama hii. Allahumma ij'alna min almujahidina fi sabilillah. Leo lakini mtu ulimwengu leo ukimwambia yule bwana yule mujahid yule katika yule bwana mujahidina kweli kweli yule, mtu anaweza akakupiga mawe akakwambia ni ukome, unataka nikakae gerezani miaka 30 40, kisa tumemwita jina la mujahidin, anapigania dini ya Uislamu. Hataki mtu kuitwa mujahidi. Mtume kaendelea na safari. Mbele ya safari, fa idha biaqwamin, kaona kundi la watu, turdahu ruusuhum biljibali wa kullama rudihat adat kama kan. Anakutana na kundi la watu vichwa vyao vinapondwa, vinabamizwa vile vichwa kutokamana na majabali makubwa, na kila kile kichwa kikibatizwa kinarudi tena, kinakandamizwa, kinasagwa, kinarudi tena kile kichwa. Man haulai, kina nani? Jibril akasema haulai qaumun min ummati, watu wako hao. Hawa ndio wale ruusuhum tatakasalu an salawati almaktubat, hawa ndio wale wavivu katika sala. Yeye mtu anaisikia adhan, yupo shekhe hajamaliza kutoa mawaidha, nitakwenda pale kwenye iqama, anapuuza sala, hana mambo hayo. Acha nimalize kidogo biashara kisha nitawahi kusali, watu wakitoka nitakwenda kusali. Anapuuza mambo ya sala.
Fawailun lilmusallin, ole wao wenye kusali. Alladhina hum an salatihim sahun, wanazipuuza swala. Ole wao watu wa namna kama hiyo. Kakutana na watu wanakatwa ndimi zao hizi kwa makasi makali ya chuma. Ndimi hizi zinakatwa kwa makasi makali, zinatolewa ndimi zao zinakatwa, zinatolewa man haula, kina nani? Jibril akamwambia haulai qaumun min ummatik, watu wako wale Muhammad. Haulai alkhatabau alfitna au khutabau alfitna, wale ndio wale wenye kunena au wenye kueneza fitna, wafitinishaji ndio wale. Mbona yule bwana si mtu mzuri, yule mtu mbaya, wakati yule bwana ala hana ubaya huo. Wanamtia fitna. E bwana, nimemwona mke wako sokoni yuko na vijana watatu. Anamtia mke fitna na mumewe. Tena mtu akirudi anamvimbia mkewe au anamvimbia mume wake, kwa sababu tayari kashabebeshwa maneno ya kashfa kutoka kwa watu nje. Khutabaul fitna. Mtume Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu qabla an tusibu bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Akikujeni mtu fasiki akataka kuleta mambo ambayo yataleta mizozo kwenu, hebu fanyeni bayana kwanza, tafuteni ukweli. Kweli anaosema haya, kweli kamuona mke wangu kule, kweli kamuona mume wangu kadha. Hebu mtu kwanza atafute bayana. Kuna watu wamekalia wao kuwaharibia wenzi wao kwa watu, wako hivyo tu wao maisha yao. Basi khutabaul fitna, kesho kiyama tuqradu alsinatahum bimaqaridin min hadid, hizi ndimi zao kama ndio walizokuwa wakizitumia kuharibu ya watu, basi kesho kiyama zitakatwa kwa makasi makali, na kila ukikatwa ulimi unarudi tena, wanaumia mpaka kiyama kinasimama. Allahumma la taj'alna minhum. Mtume kaendelea na safari, akasema Mtume mbele ya safari, fa idha bithawratin adhimatin takhruju min thuqbin thumma tuhawilu an tauda fala tastati'. Kaona gombe kubwa linatoka katika utundu mwembamba mfano wa tundu la sindano, kisha lile gombe linajaribu kujirejesha pale lisiweze. Maana haulai Jibril ni kina nani hawa? Mtume akaambia watu wako wa Muhammad. Yatakallama au yatalaffadha ahaduhum kalimatan adhima fayundama alayhi, mtu atakuja kusema neno kubwa zito nene pana, alitumie mbele ya kaumu za watu neno hilo, halafu neno lile ajute kuja kulisema baada ya kuwa kashafarakanisha watu. Leo nchi angalieni Ukraine naam, inavyopata tabu na Rusia, Urusi wanavyowatesa, kwa sababu rais katoa kilma tu, haribuni, yameharibiwa. So kilma atakuja kujuta mtu kesho kiyama kwa kilma kile tu cha kuharibia wengine alichokitoa. Saa nyingine nyumba zinabomoka kwa kilma tu, neno tu, mtu akajuta, samahani mke wangu nilikutania tu kwa neno, lakini ndo lishaenda. Thalathatu jidduhunna jiddun fa'alahunna jiddun. Kuna mambo matatu ukiyatenda huwa kweli, usipoyatenda huwa kweli. Mzaha kweli kweli kweli. Mambo matatu. Moja, ile kutumia maneno ya we mke wangu wewe ukifanya maskhara na kuacha. Akija akifanya maskhara kweli itakuwaje? Neno hili litumie vizuri. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannak fa innahu thu'ban. Utumie vizuri ulimi, ni nyoka mkali atakuuma mwenyewe. Zillatu lisani aqwa min zillati rijl, bora uteleze mguu uanguke kule, tuseme yule kateleza kwa miguu, lakini huu ulimi ukiiteleza huu, ndio misikiti hakuna amani, majumba hayakaliki, marafiki hawakai, ofisi zimebomoka, kila kitu kwa kutumiwa neno, wala si ngumi, neno tu, neno tu. Basi watu watakuja kujuta kwa maneno yao haya. Fakam samitu lqamajidu daima, wangapi waliokaa kimya wanaonekana wazuri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut. Huna neno la kusema, nyamaza. Wewe utakuwa kweli umekuwa na imani ya kweli. Sema mazuri au nyamaza. Mtume kaondoka, akafika mahala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akakutana na mtu anabeba kuni, yani yahmiluna alkhisma min alkhitab, wanabeba kuni zile wanaweka juu ya kichwa chao. Yani zile kuni zishakuwa nyingi, bado anachukua nyingine anaweka, zishakuwa nyingi anachukua nyingine. Maana ule ni kina nani? Mtume akaambiwa wale ndo wale wenye madeni mengi. Mtu ana deni bado anakwenda kukopa kwengine, huku hajalipa kule bado amekwenda kukopa, hajamlipa yule kashamkopa mwingine, hajamlipa kila, yani amekuwa yeye kathratu duyuni, mwingi wa madeni.
Basi kesho kiyama atakuja kubeba mizigo ya kuni, kila akiibeba mizigo ile anaona bado ataongeza mengine. Basi madeni yalipwe Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele ya safari, akaona mtu anaogelea katika mto wa damu. Kila shay'in indahu dam, kila kitu mbele yake ni damu, kila kitu damu. Man haula, kina nani hawa? Akaambiwa hao ndio wale mambo yao yote wanayoyafanya ni haramu, hakuna kitu kimoja cha halali walichokuwa nacho, kila kitu wao haramu, machumo yao ya haramu, wanachokula ni haramu, maisha yao haramu, basi na kila kitu chao kitakuwa damu kesho kiyama. Mtume kaenda mbele ya safari, kaona watu wengine aliowaona, akamkuta mtu, akakuta kigogo cha mti, watu wanakipitia mbali, kile kigogo kinawavuta, alafu kile kigogo kinachana nguo zao wale watu, alafu kinawadhuruba wale watu, kinawavuta. Mtu hataki kipitia mbali, kinamvuta kigogo kile. Nini hichi ninachokiona? Akaambiwa hao au hao unawaona quta'u turuq, wale wakataji njia, yani wale wakabaji wanaojifanya wababu, wakakaa katika sehemu za viza, akipita mtu akamkaba, alafu wanampokonya simu, wanampokonya na kila kitu alichokuwa nacho. Basi kesho kiyama adhabu yao na wao watapita sehemu, alafu watavutwa na hichi kigogo, watachaniwa nguo zao, watakuwa wako watupu, kisha wataadhibiwa na kigogo hicho, na hivyo hivyo ndivyo inavyoendelea mpaka kiyama kitasimama. Subhanallah. Leo wamejaa vijana kama sisi, tunajiweka madiani, tunapora watu, hatutaki kazi, hatutaki elimu, basi tumeamua kujiajiri shughuli hii. Na hiyo unapita umekabwa, wanakusachi, huna kitu, usione kama umesalimika. Yaani maana ndo huna kitu, ah, huyu bwana hana kitu, tumwacheni aende zake. Huachwi bure bure, wanakupiga vizuri. Kwanza kwa nini huna kitu? Alafu wanakuongeza mikonoto mengine, unakwenda zako kichwa kinakuuma. Sasa sisi sina kitu, basi tena kulikuwa kuna ulazima kunipiga? Subhana. Basi wapo vijana mitaani humu wanatuadhibu, wanawaadhibu wazazi wetu na mambo mengine kama hayo. Mtume akafika mahala akashumu raihatan jamila, harufu nzuri kweli kweli. Harufu gani? Akaambiwa hiyo ni harufu mashitata Firaun, ni yule msusi wa Firauni, msusi wa Firaun. Naam, ilikuwaje? Mbona harufu yake nzuri kiasi hichi? Anasema siku moja alikuwa akimsuka binti ya Firaun. Naam, katika mafarao waliopita pale Masri, sio yule Firauni wa Musa. Ulama wanatuambia hivyo kwa sababu Firauni huyu alikuwa na mtoto, kwa miongoni mwa mafirauni waliopita pale katika ardhi ya Misri. Kwa hiyo sasa huyu mtoto alipokuwa akisukwa na huyu msusi, shanuo msusi likamwanguka, akasema biizzati llah wa biqudrati, kwa izza ya Allah na uwezo wake, akaliokota lile shanuo. Yule mwanamke au yule msukwaji akamwambia mtoto wa Firaun, alaka rabbun ghaira abi, una mola mwingine si kwa baba? Akamwambia naam, rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki Allah, mola wangu mola wako mola babako ni Allah. Mtoto kaenda kumpa habari babake, msusi anasema we sio mola wako, si mola wake. Akaitwa msusi, ehe, mola wako nani? Akasema rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mola wako ni Allah. Firauni yule akaweka tanuri la moto, akaweka sufuria kubwa la mafuta ya moto, alafu akamwambia kiri ya kwamba mimi ndo mola wako au nakutumbukiza mle. Yule mwanamke akasema utakavyo, lakini mola wangu mola wako ni Allah. Firauni akamchukua akamtupia familia yake yote katika lile sufuria la mafuta ya moto, wote wakaingia mle. Wakati anapelekwa yeye kutumbukizwa, alikuwa kabeba mtoto nyuma. Ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akambeba yule mtoto, akawa anasema yule mwanamke, madhambu tiflu hadha, mtoto huyu ana dhambi gani mpaka mimi niende naye kule? Mtoto akakadiriwa na Allah akasema, qii wala taqaasi fa innaki ala alkhairi ya ummi, nenda mama, usirudi nyuma, uko katika kheri, nenda na mimi. Mama naye akaenda akaingia katika lile chungu la mafuta, wakateketea, mifupa yao ikachukuliwa ikazikwa mahala. Basi kwa sababu hiyo Mtume akapata harufu nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliondoa ile harufu mbaya ya kutokamana na mafuta yale, ikawa harufu nzuri yenye kumvutia Mtume wakati amepita pale. Kafika zao katika Baitul Maqdis pale Jerusalem, Mtume Jibril akamchukua Burak akamwekea jiwe, Burak yule akaingia zake msikitini. Sasa inakuwaje Burak anamwekea jiwe Jibril anamwekea jiwe Burak. Sasa Burak atakimbia na yule ni malaika, akimbilie wapi? Hapa pana mafunzo, pana darsa. Maana yake kwamba kila kitu unachokifanya kiekee ulinzi, kisha tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kiekee ulinzi, kisha tawakkal. Mtu kaja kamwaka ngamia wake nje, kaingia msikitini baada sala, anatoka hamuoni. Kamuuliza Mtume, mmekuja na ngamia wangu sasa hivi simuoni. Mtume akamwambia ulimfunga? Sema sijamfunga, nimetawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia ulikuwa umfungi kisha utawakkal kwa Allah, sio wewe hujamfunga alafu unasema. Kwa hiyo sasa na Buraq ameonyeshwa kwetu kama ni funzo ya kwamba aliyekewa jiwe ni mfano wa kwamba na sisi chochote chombo chako pale ukija nacho kiekee ulinzi, kisha tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Kikichukuliwa basi ulishatawakal kwa Allah jalla jalla. Mtume kaingia msikitini. Kesho biidhnillahi taala tujeni tuanze safari ya Miraj kutoka hapa msikitini kuelekea zetu mafauqa sidratul muntaha. Mategemeo yangu na kesho mtahudhuria kama mlivyohudhuria siku ya leo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzal mustaghfirin wa najat at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.